Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Baada ya salamu hiyo, kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kutuwezesha kukutana hapa kwenye mkutano huu wa tume na wanahabari ili kutoa taarifa muhimu kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Pili, na kwa umuhimu wa kipekee, nawashukuru ninyi waandishi wa habari kwa kukubali wito wetu kuweza kufika hapa kutusikiliza ili muweze kuhabarisha umma wa Watanzania kuhusu suala nitakalolizungumzia. Nawashukuru na kuwapongeza kwa kuwa kualikwa ni jambo moja na kufika ni jambo jingine. Kufika kwenu ndio haswa kunafanikisha utoaji wa habari hii muhimu. Asanteni na karibuni nyote Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Nianze kwa kuongelea kuhusu jukumu la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 pamoja na majukumu mengine yaliyoainishwa kwenye ibara hiyo, tume imepewa jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura katika uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano pamoja na madiwani kwa upande wa Tanzania Bara. Jukumu hilo pia limeainishwa kwenye kifungu cha 16 kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, Wabunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, na kifungu hicho kinaweka sharti kwa tume kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu uliomalizika na kabla ya siku ya uteuzi kwa wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaofuata. Kutokana na matakwa hayo ya katiba na sheria, na kama mnavyokumbuka, mara ya mwisho tume kuboresha daftari ilikuwa mwaka 2019 2020. Hivyo tume ina wajibu wa kuboresha daftari kabla ya siku ya uteuzi wa wagombea kwenye uchaguzi unaofuata wa mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari, kwa ajili ya kutekeleza matakwa ya katiba, sheria, mpango kazi wake na ratiba iliyopangwa, tume inategemea kufanya uzinduzi wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura siku ya Jumatatu tarehe 1 Julai 2024 mkoani Kigoma, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Siku ya uzinduzi ndiyo siku ambayo pia uboreshaji utaanza katika mkoa wa Kigoma na kuendelea katika mikoa mingine ya Katavi, Rukwa na Tabora. Kwa lengo la kutekeleza jukumu hilo kwa ufanisi, uboreshaji utafanyika kwenye mizunguko 13 itakayobainishwa kwenye ratiba. Aidha, zoezi hili litaendeshwa kwa siku 7 kwenye kila kituo cha kuandikisha wapiga kura. Niongelee sasa watakaohusika kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 9 kidogo cha kwanza na cha pili cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, zoezi hili la uboreshaji litahusisha kazi zifuatazo. Mosi, kuandikisha wapiga kura wapya ambao ni raia wa Tanzania wenye umri wa miaka 18 na zaidi na watakaotimiza umri huo ifikapo tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, pamoja na wale ambao hawajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi au sheria nyingine yoyote. Pili, kutoa fursa kwa wapiga kura walioandikishwa awali na ambao wamehama kutoka mkoa au wilaya moja kwenda nyingine waweze kuhamisha taarifa zao kutoka kata au jimbo walioandikishwa awali. Tatu, kutoa fursa kwa wapiga kura walioandikishwa kurekebisha taarifa zao yakiwemo majina na kadhalika. Nne, kutoa kadi mpya kwa wapiga kura waliopoteza au kadi zao kuharibika. Na tano, kuondoa wapiga kura waliopoteza sifa za kuwemo kwenye daftari kuwemo kwenye daftari kutokana na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuukana uraia wa Tanzania na kifo. Aidha, kwa upande wa Tanzania Zanzibar, uboreshaji wa daftari utamhusu mtu yeyote aliyepo Zanzibar ambaye hana sifa za kuandikishwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, lakini ana sifa ya kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano. Niongelee sasa idadi ya wapiga kura wanaotarajiwa kuandikishwa, kuboresha taarifa zao na kufutwa kwenye daftari. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, daftari linatarajiwa kuwa na wapiga kura 34,746,638 kutoka 29,754,699 ya mwaka 2020. Hili ni ongezeko la wapiga kura wapya 5,586,433, sawa na asilimia 18.7. Wapiga kura 4,369,531 wanatarajiwa kuboresha taarifa zao na kupiga kura na wapiga kura 594,494, yaani 594,494 wataondolewa katika daftari kwa kupoteza sifa za kuwa wapiga kura. Niongelee sasa maandalizi kuelekea uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, Tume tayari imekamilisha maandalizi mbalimbali kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kama ifuatavyo. Mosi, uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura. Tume ilifanya uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura nchi nzima mwaka 2023 kwa lengo la kuona iwapo vituo vilivyopo bado vinakidhi haja ya kuendelea kuwepo, kuangalia iwapo kuna haja ya kuongeza au kufuta vituo kutokana na sababu mbalimbali. Kabla ya uhakiki huo wa vituo, kulikuwa na vituo 37,814 ambavyo vilitumika kuandikisha wapiga kura mwaka 2019 mkwaju 2020. Baada ya zoezi hilo la uhakiki, jumla ya vituo 40,126 vitatumika kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari mwaka 2024 mkwaju 25, ambapo kati ya vituo hivyo 39,709 ni vya Tanzania bara na vituo 417 ni vya Tanzania Zanzibar. Pili, uboreshaji wa mifumo ya uandikishaji. Tume imefanya usanifu na kuboresha mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura kwa Kiingereza Voters Registration System VRS, ili kuendana na BVR kits za sasa ambazo zinatumia programu endeshi ya Android, tofauti na BVR kits za awali ambazo zilikuwa zinatumia programu endeshi ya Windows. Aidha, tume imeanzisha mfumo wa uboreshaji kwa njia ya mtandao. Mfumo huu unaitwa Online Voters Registration System OVRS, ambao utamwezesha mpiga kura aliyemo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa awali wa kuboresha taarifa zake, yaani kubadilisha taarifa au kuhama mkoa au wilaya au jimbo kwa njia ya mtandao kwa kutumia simu ya mkononi au kompyuta. Kupitia mfumo huu, mpiga kura anayerekebisha taarifa zake kwa njia ya mfumo huu ni sharti awe na namba ya NIDA. Lakini mpiga kura anayehamisha taarifa zake hatalazimika kuwa na namba ya NIDA. Baada ya kukamilisha mchakato kwa njia ya mtandao, mpiga kura atalazimika kufika kituo cha kuandikisha wapiga kura ili kukamilisha mchakato na kupatiwa kadi yake ya mpiga kura. Tatu, uboreshaji wa daftari wa majaribio na ununuzi wa vifaa. Ndugu waandishi wa habari, maandalizi mengine yaliyofanywa na tume ni uboreshaji wa daftari wa majaribio. Zoezi hilo lilifanyika katika kata ya Ikoma iliyopo halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoani Mara na kata ya Ng'ambo iliyopo halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Lengo la uboreshaji wa majaribio ilikuwa ni kujaribu utayari wa ufanisi wa vifaa vipya vitakavyotumika wakati wa uboreshaji wa daftari ili changamoto zitakazojitokeza ziweze kupatiwa ufumbuzi kabla ya kuanza kwa zoezi halisi la uboreshaji. Kata hizi zilichaguliwa ili kupata mazingira tofauti ya kijiografia ya eneo la mjini lenye watu wengi na mawasiliano mazuri na mitandao ya simu na internet, na eneo la kijijini lenye watu wachache na mawasiliano duni ya mitandao ya simu na internet. Nne, kuandaa utaratibu kwa wafungwa wa magereza mkwaju stroke wanafunzi wa vyuo vya mafunzo na mahabusu kuandikishwa kuwa wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa kanuni ya 15 ndogo ya pili che ya kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura za mwaka 2024, tume imeandaa utaratibu kwa wafungwa na wanafunzi waliohukumiwa kifungo cha chini ya miezi 6 na mahabusu waliopo kwenye magereza kwa Tanzania bara na vyuo vya mafunzo kwa Tanzania Zanzibar kuweza kuandikishwa kuwa wapiga kura. Hivyo kwa Tanzania bara kuna vituo vya kuandikisha wapiga kura 130 vilivyopo kwenye magereza, na kwa Tanzania Zanzibar kuna vituo 10 vilivyopo kwenye vyuo vya mafunzo. Hata hivyo, masharti ya kifungu cha 10 kidogo cha kwanza che cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, hayatoi fursa ya kuandikishwa mfungwa au mwanafunzi ikiwa ametiwa hatiani kwa kosa ambalo adhabu yake ni kifo au anatumikia kifungo kwa kosa ambalo adhabu yake inazidi miezi 6 iliyotolewa na mahakama au kama ilivyobadilishwa na mamlaka yenye dhamana. Tano, ununuzi wa vifaa vya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Ndugu waandishi wa habari, baada ya kufanya uboreshaji wa daftari wa majaribio kwa mafanikio, Tume imefanya ununuzi wa vifaa vya uandikishaji ikiwemo ununuzi wa BVR kits 6,000 zinazotumia vishikwambi kuchukua taarifa za wapiga kura ikiwemo picha, saini na alama za vidole. Tofauti na mashine za BVR zilizotumika katika uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020 zilizokuwa na uzito wa kilo 35, BVR kit za awamu hii ni nyepesi zenye uzito wa kilo 18 ambazo zinaweza kubebeka kwa urahisi. Sita, utungwaji wa kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, Tume katika vikao vyake ilipitia na kuidhinisha kanuni mbili ambazo ni A, kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024 na B, kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura za mwaka 2024. Kanuni hizo zinatarajiwa kuanza kutumika rasmi tarehe 17 ya mwezi huu wa Mei 2024 baada ya kuchapishwa katika gazeti la serikali. Saba, kuandaa miongozo na taratibu za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, Tume imeshaandaa nyaraka zenye maelekezo na miongozo mbalimbali kwa ajili ya kutumika wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Maelekezo na miongozo hiyo iliyoandaliwa ni pamoja na A, maelekezo kwa waratibu wa uandikishaji wa mkoa na maafisa uandikishaji ya mwaka 2024, maelekezo kwa waandishi wasaidizi kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ya mwaka 2024, maelekezo kwa mwendeshaji wa vifaa vya biometric wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ya mwaka 2024. D, maelekezo kwa vyama vya siasa kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ya mwaka 2024 na E, mwongozo wa waangalizi wa uandikishaji wa wapiga kura katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2024 na F, mwongozo wa elimu ya mpiga kura wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2024. Niongelee sasa kuhusu ushirikishwaji wa wadau. Kabla ya kuanza kwa uboreshaji huu wa daftari, Tume itafanya mikutano na wadau wa uchaguzi ngazi ya taifa na katika kila mkoa kwa mujibu wa ratiba. Lengo la mikutano hii ni kuwapa wadau taarifa za uwepo wa zoezi hilo na kuwapitisha katika vifaa na mifumo ya uandikishaji pamoja na kuona namna zoezi litakavyofanyika vituoni. Wadau watapatiwa nakala ya sheria ya uchaguzi, kanuni na ratiba ya uboreshaji. Aidha, vyama vya siasa vyenye usajili kamili vitapatiwa nakala ya orodha ya vituo vyote vya kuandikisha wapiga kura kabla ya kuanza kwa zoezi la uboreshaji wa daftari. Dhumuni la kuvipatia vyama nakala hizo ni kuviwezesha kupanga na kuweka mawakala wa uandikishaji katika vituo vya kuandikisha wapiga kura, ambapo kila chama kitaruhusiwa kuweka wakala mmoja kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura kwa lengo la kushuhudia utekelezaji wa zoezi na uboreshaji kituoni.
Niongelee sasa mafunzo kwa watendaji wa uboreshaji. Ndugu waandishi wa habari, kabla kuanza kwa zoezi hilo la uboreshaji wa daftari, tume itaendesha mafunzo ili kuwajengea uwezo watendaji walioteuliwa ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Watendaji hao ni: mosi, waratibu wa uandikishaji wa mikoa; pili, maafisa waandikishaji ngazi ya jimbo; tatu, maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo; nne, maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata; tano, maafisa uchaguzi; sita, maafisa tehama; nane, maafisa ugavi, saba, maafisa ugavi na nane, watendaji wa vituo vya kuandikisha wapiga kura. Niongelee sasa mwaliko kwa taasisi na asasi za kutoa elimu ya mpiga kura na waangalizi wa zoezi la uboreshaji. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha 10 kidogo cha kwanza H na I cha Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, tarehe 17 Mei 2024, tume itatoa tangazo la mwaliko kwa taasisi na asasi za kiraia zenye nia ya kutoa elimu ya mpiga kura ili ziombe vibali vya kutoa elimu hiyo. Pia itatoa tangazo la mwaliko kwa waangalizi wa ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuomba kuwa waangalizi wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Katika mwaliko huo, tume itatoa masharti na utaratibu wa namna ambavyo taasisi au asasi zinazotaka kutoa elimu ya mpiga kura au kuwa waangalizi wa zoezi hili zitakavyowasilisha maombi yao. Mwisho, ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia, napenda kutumia nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wenye sifa za kuandikishwa kuwa wapiga kura na wenye nia ya kuboresha taarifa zao kujitokeza kwa wingi katika vituo vya kujiandikisha, kufuatilia ratiba ya mzunguko wa zoezi hilo katika maeneo yao, kuzitumia vizuri siku 7 zilizopangwa za kufanya zoezi hilo katika kila kituo. Pia napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa wadau wa uchaguzi, hususan vyama vya siasa, kutoa ushirikiano kwa tume wakati wote wa utekelezaji wa jukumu hili muhimu la kitaifa, ikiwa ni hatua muhimu ya maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, pamoja na kuhamasisha wapenzi na wanachama wao kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwa wale wenye sifa za kuandikishwa. Kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Asanteni kwa kunisikiliza.